Mtazamaji wa Gadi TV, tupo na wakili msomi Dr. Daniel Pallangyo. Sasa siku ya leo tutazungumzia mambo ya kisheria kuhusiana na namna ya utoaji wa ushahidi mahakamani. Kikubwa ambacho tutazungumzia kwa siku ya leo ni kwa upande wa ushahidi wa uongo. Pindi ambapo shahidi akitoa ushahidi wa uongo, pengine anaweza akakabiliwa na kosa gani hasa? Karibu.
Nashukuru sana. Mshahidi anapoitwa mahakamani kutoa ushahidi, anachotakiwa kufanya ni kusema yale ambayo anaamini kwa wakati huo, wakati wa kutoa ushahidi, kwamba ni kweli. Na kama mahakama ikiona kwamba shahidi amedanganya wakati wa kutoa ushahidi, amedanganya, na ule udanganyifu lazima sasa umanifest, uonyeshe kwamba yeye mwenyewe anaongea kitu ambacho anajua kwamba si kweli. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana. Sisi ni wanadamu, sio malaika. Hatujui, yani mwanadamu ana vizuizi vya uelewa vile ambavyo unajua wewe sasa ukiamini kwamba ni kweli ndio ukweli ambao tunaosema mahakamani. Kwa hiyo ukweli wa nje ya mahakama, ukweli ambao tunajua kwenye dini zetu na kadhalika, na ukweli kwa maana ya kutoa ushahidi ni tofauti. Kinachotakiwa ni shahidi aseme kweli vile anavyoamini wakati ule akitoa ushahidi. Lakini akisema sasa uongo na ikathibitika kwamba anasema uongo, kwa maana hiyo sasa kwamba anatoa ushahidi mahakamani, anachokisema wakati anakisema anajua kwamba anasema kitu ambacho sio cha kweli, anadanganya. Sasa hilo ni kosa la jinai, wanaliita perjury, na anaweza kufunguliwa kesi ya kutoa ushahidi wa uongo na akafungwa.
Okay, ni namna gani sasa, yani mahakama inatambuaje kwamba huyu mtu ametoa ushahidi wa uongo?
Kuna kitu kwenye sheria tunaita material facts. Shahidi anapokuja mahakamani, anachotakiwa kusema, anasema kile ambacho alikiona, alikisikia au alikihisi. Unaona? Sasa kwenye in the cause of, katika kutoa ushahidi wake na katika kuulizwa maswali na pande zote mbili au na mahakama, inaweza kadhihirika kwamba huyu mtu anajichanganya sana kiasi ambacho mahakama na maafisa walioko mahakamani kama mawakili na kadhalika wanaona kabisa hapa hapana, huyu anadanganya. Kwa hivyo hakuna njia moja kwa moja, lakini ni katika kutoa ile story, katika kusema yale ambayo anayasema ambayo yanahusiana na kesi iliyoko mahakamani, ndipo ambapo unaweza kuona mbona huyu anajichanganya sana, mbona anasema hiki alafu anasema hiki, unaona. Lakini tu lazima tuende pale kwamba kwanza mtu anaenda kutoa ushahidi mahakamani ni msaada kwa ajili ya kutoa nini? Kutoa haki, justice. Kwa hivyo shahidi habanwi sana, na kwamba kama nilivyosema sio malaika, ana uwezo mkubwa wa kuelewa zaidi ya vile mwanadamu anaelewa. Unaweza ukaamini leo kwamba fulani ni mbaya, lakini kwa sababu ya story ambayo unajua juu ya hiyo fulani, lakini ikakaa baada ya muda ukaja kujua ukweli, unaona ule uelewa wako juu ya huyo fulani ukabadilika, lakini wakati ule unakiamini, unaweza hata kumpiga, unaweza hata kumfikiria vibaya na kadhalika, unaona. Kwa hiyo ndivyo hivyo hivyo shahidi anapaswa kusema kweli kama ajuavyo wakati huo akitoa ushahidi. Kwa hiyo kama ametoa ushahidi leo akiamini anasema kweli kwa vile ambavyo yeye mwenyewe aliperceive, aliona kwa sensi zile zake za mwanadamu, huwezi sasa baadaye kusema huyu muongo na kadhalika. Inatakiwa wakati akitoa ushahidi aseme kweli, na ikidhihirika kweli, wako wengi tu wanawajibishwa na mahakama kwa kusema uongo.
Okay, kama imetokea sasa kwamba shahidi amezungumza kwa mara ya kwanza jambo fulani, akatoa ushahidi wake, akakumbuka kwamba wakati ule alikosea, labda hii mahakama huwa inafanyaje?
Sasa nani anaita shahidi? Unaona, pande ambao unataka shahidi, ushahidi umsaidie, ushahidi wa ule mshahidi umsaidie, ndio ambao unasema njoo mahakamani, sema hivi na hivi na hivi vile ambavyo unajua, ili haki itendeke upande wetu. Unaona? Kwa hiyo kama shahidi akigundua baadaye kwamba kile ambacho alikisema ni uongo, akarudi na kusema ukweli, ni sawa, lakini ndio jute hiyo. Cha msingi tu kitu ambacho tunatakiwa tujue ni kwamba shahidi anapaswa kusema ukweli, na hiyo ni takwa la kisheria kabisa, kusema ukweli, kwa sababu ukisema uongo, maana hasa ya kuita mashahidi na kuthibitisha kesi ni nini? Ni ili kuwe na haki, justice. Sasa kama shahidi akija akasema uongo, maana yake mwisho wa siku hakutakuwa na haki.
Kutakuwa na kitu ambacho sio matakwa, sio mahakama na serikali inatumia resources nyingi sana. Mahakimu wanalipwa, majaji wanalipwa. Kuna watu, yani ni gharama. Haki ni gharama. Sasa wewe ukija ukatoa ushahidi wa uongo, maanake una defeat ile gharama ya serikali kuhudumia watu wake kutoa justice. Kwa hiyo generally lazima watu waseme kweli. Lakini sasa ukweli ambao tunaozungumza na ambao wanasheria tunajua ni ule ambao mtu wakati akisema anaamini kwamba ni kweli. Anachosema ni kweli. Sio lazima iwe kweli ile kwa watu wote waamini hivyo, hapana. Na umesema vizuri kwamba basi wakati fulani baadaye anaweza kile ambacho alikuwa anaamini ni kweli akaona kwamba ni uongo, anaweza akarudi kutoa ushahidi. Na ziko taratibu za kisheria za kuita tena shahidi ambaye alishatoa ushahidi. Ziko taratibu za kisheria kabisa chini ya sheria za ushahidi kwamba huyu alishatoa ushahidi wakati fulani, lakini kesi imeendelea kabla ya judgment, anaweza akarudi mahakamani na kusema kwamba kwa kweli wakati nikisema sikujua kwamba ni hivi na hivi, kwa hiyo kweli nilichosema yawezekana ni uongo kwa sababu hii na hii na hii. Na hata kama hukumu imeshatolewa, ziko taratibu za kurejelea yale maamuzi, na unaweza kufanya maombi mawakili na kuna process kabisa za kisheria kufanya maombi, yule wakili arudi, nani yule shahidi arudi mahakamani na kusema kweli. Ulaya tunaona mara nyingi, huku kwetu sio kitu common sana, lakini tu kimsingi kabisa, yani kwa jamii, kwa sababu kwa kweli lazima tuseme haya mambo. Shahidi akienda kutoa ushahidi mahakamani, lazima tujue yeye ana jukumu moja tu la kuongoza na kusema kweli kwenye ushahidi wake, ili mwisho wa siku kile chombo cha maamuzi kitoe maamuzi ambayo ni ya haki, yule mwenye haki apate haki.
Ni ushahidi upi ambao mahakama unaweza ukathibitisha moja kwa moja kabisa kwamba hiki kitu ni kweli?
Sasa kwanza, kwa ujumla, ushahidi wa shahidi ambaye anasema aliona, alisikia, alihisi, huo ni ushahidi mzuri. Lakini pia unaweza kuwa ushahidi wa mazingira, lakini ushahidi wa mazingira ambao yani hadithi moja inaendana moja kwa moja na hadithi nyingine, mazingira ambayo kwa kweli yani, kwa mfano niseme mfano tu, kwa mfano ni kosa la mauaji, aliyeuawa aliuawa kwa kuchoma kisu. Sasa shahidi anakuja mahakamani anatoa ushahidi kwamba yeye ni mtaalamu, alichukua kile kisu akapima damu, blood stains ambazo zilipatikana kwenye kile kisu, alafu watuhumiwa wengi walikamatwa, ilipimwa kwamba hivi ile damu kwa kitaalamu inaweza ikawa ya nani, na huyu aliyeko mahakamani ambaye anashtakiwa ikaonekana kwamba hii damu ni ya kwake. Unaona, ni ushahidi wa mazingira. Lakini ambapo ukiangalia story ya kile kisu kwamba mtu aliuawa kwa kisu, kisu kilichukuliwa, damu ilipimwa, DNA au chochote kile, forensic evidence inaitwa, alafu kwamba kweli inaendana na yule, huyu shahidi atakuwa hasemi kwamba aliona, lakini mazingira, story moja ya pili na ya tatu vinaendana, wanasema coherent, vinaendana, basi na huo ni ushahidi mzuri. Kwa hiyo na ushahidi wa nyaraka ambayo ni original au ambayo ni photocopy lakini iko certified na sasa inafuata utaratibu wa kimahakama wa upokeaji wa ushahidi za nyaraka. Kwa hiyo lakini kwa ujumla kabisa, shahidi mzuri ni yule aliyeona, aliyesikia, sio unasema niliambiwa. Ziko kanuni mbalimbali zinatumika katika upokeaji wa ushahidi mbalimbali. Unaweza ushahidi kwa ushahidi hata wa maandishi, hata text message, ndio inaweza kupokelewa, lakini lazima mahakama haipokelewi tu hivi, kuna kanuni zake. Lakini sio kwamba na watu wanaweza kufikiria mahakama hizi zikoje hizi, mbona
Na upande wa audio, upande wa video inakuwaje hapo?
ziko kanuni, haipokelewi tu. Audio unajuaje kwamba hii sauti ni yangu au ni ya mtuhumiwa kweli? Unaona eh? Kwa hiyo
Kwa hiyo kama sasa mimi nina video kabisa ambayo inamuonesha mtu kabisa kwamba huyu amefanya ABCD, ina maana hapo inakuwaje?
ziko kanuni zake, ni ushahidi pia. Ziko kanuni mbalimbali zinatumika katika upokeaji wa ushahidi mbalimbali. Unaweza ushahidi kwa ushahidi hata wa maandishi, hata text message, ndio inaweza kupokelewa, lakini Lazima mahakama haipokelewi tu hivi, kuna kanuni zake. Lakini sio kwamba na watu wanaweza kufikiria mahakama hizi zikoje hizi?
Na upande wa audio, upande wa video inakuwaje hapo?
Mbona ziko kanuni, haipokelewi tu. Audio unajuaje kwamba hii sauti ni yangu au ni ya mtuhumiwa kweli? Ushahidi wa audio na video sio ushahidi ambao ni direct kama tunavyosema mtu anakuja mahakamani anasema jamani, mimi nilikuwa napita nikaona kabisa huyo akimpiga mwenzake ngumi. Unaona huo ni ushahidi wa moja kwa moja. Mahakama ndio kweli, ilikuwa tarehe ngapi? Alikuwa amevaaje? Kuhakikisha kwamba kweli anasema ukweli. Lakini ushahidi wa audio hauwezi kupokelewa hivyo hivyo, kuna kanuni zake. Unapokelewa lakini kuna kanuni zake. Ushahidi wa video una kanuni zake, kwa sababu inaweza kuwa fabricated, unaweza kudanganya, unaweza kuedit hapo ukaleta kichwa chako hapa na kadhalika, inawezekana sio teknolojia imekuwa. Kwa hiyo watu wanajinani sana, yani mahakama inajiridhisha sana, na si kwamba kuna watu mtaani wanaweza kusema mahakama hii na nini, hamna, si kweli. Ni kwamba kanuni zile zinakuwa ngumu ili kuhakikisha kwamba anayepatikana na hatia ni yule kweli mwenye hatia, ili usije ukamtia mtu hatiani ambaye ana haki. Maanake mwisho wa siku hizi kesi zinaendeshwa ili kuhakikisha kwamba jamii inabaki salama kama ni kesi za jinai. Alafu lakini anayeenda mahakamani ni yule mtuhumiwa, yule mkosaji kweli, na hiyo ndio tunaita criminal justice.
Okay, wito wako sasa kwa jamii kwa ujumla, ukiwa kama wakili msomi.
Kwa kweli mimi niseme tu kwamba swala la ushahidi, mtu yoyote akienda kutoa ushahidi mahakamani alenge kusema ukweli. Dini zetu zinasema kusema kweli ni tunu kabisa. Dini zetu zote, Uislamu, Wakristo, dini yoyote ile. Kwa hiyo kusema kweli katika kesi mahakamani kunapelekea haki kutendeka, na Mungu anapenda haki. Kwa hiyo wito wangu kwa kweli, watu wote wanaoitwa mahakamani, wanaoombwa kwenda kutoa ushahidi wa vile vitu ambavyo vitendo ambavyo wameviona, wamevishuhudia, basi waseme kweli, ili pia iwe rahisi kwa mahakama na vyombo vya utoaji haki kutoa haki.